Pambano la Anthony Joshua na Andy Ruiz Jr kuonyesha mbashara na Azam TV Disemba 7, 2019. Karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, ikiwa ni Novemba 30, 2019. Mimi naitwa Ahmed Ali. Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba Sports Club wametangaza rasmi kuachana na kocha wao Mbelgiji Patrick Aussems kuanzia leo Novemba 30, 2019. Katika taarifa rasmi iliyosainiwa na mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa, imesema sababu ya kuachana na kocha huyo ni kushindwa kufikia malengo waliyokubaliana naye.
Bodi ya wakurugenzi ya kampuni ya Simba Sports Club imevunja mkataba na ndugu Patrick Wana Aussems kama kocha mkuu wa timu ya Simba kuanzia leo tarehe 30 Novemba 2019. Bodi imefikia uamuzi huo baada ya ndugu Patrick Aussems kushindwa kutekeleza majukumu kwa viwango na malengo ambayo klabu ya Simba ilikubaliana naye kwenye mkataba wa ajira, ikiwa ni pamoja na timu ya Simba kushindwa kufikia hatua ya makundi kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika 2019-2020. Pamoja na jitihada za dhati za bodi kumpa ushirikiano ndugu Patrick Wana Aussems hata baada ya kutolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika, bado kocha ameendelea kusimamia timu bila kujali malengo ya Simba ya kujenga timu yenye ari ya mafanikio, nidhamu na ushindani kwenye michuano ya ndani na nje ya nchi. Maamuzi haya ya bodi yanakuja ikiwa ni siku 5 tangu kusimamishwa kwa ndugu Patrick Wana Aussems kwa masuala ya kinidhamu. Maelezo yaliyotolewa na kocha kwenye kikao cha kamati ya nidhamu iliyokaa tarehe 28 Novemba 2019 hayakuridhisha kamati hiyo dhidi ya tuhuma za kocha kuondoka kituo cha kazi bila ruhusa ya uongozi wa klabu, ikizingatiwa kuwa kocha alikataa kuiambia kamati ya nidhamu sehemu alipokuwa na sababu za kwenda bila ruhusa. Bodi inatambua na kuthamini mchango wa ndugu Patrick Wana Aussems kwenye mafanikio yaliyopatikana katika kipindi chake. Hata hivyo, uongozi unaona ni wakati mwafaka sasa kwa klabu kuwania mafanikio ya mashindano ya kimataifa. Mchakato wa kutafuta mbadala wa kocha mkuu wa timu utaanza mara moja. Vile vile bodi imemchagua kocha msaidizi ndugu Dennis Kitambi kukaimu nafasi ya kocha mkuu hadi hapo kocha mkuu atakapopatikana.
Wakati Simba wakitoa taarifa hiyo, yeye mwenyewe Patrick Aussems kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram alisema ameambiwa na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba kupitia afisa mtendaji mkuu kwamba yeye tena sio kocha mkuu wa klabu hiyo. Patrick Aussems alijiunga na Simba Sports Julai 2018 akichukua nafasi iliyoachwa wazi na Mfaransa Pierre Lechantre aliyeondoka nchini mwezi mmoja kabla ya mabosi wa Simba kugoma kumwongezea mkataba mpya. Kabla ya kutua Simba, Aussems aliwahi kuzinoa timu kadhaa zikiwemo za Ligi Kuu ya Ufaransa, ES Troyes AC na Stade de Reims pamoja na mabingwa wa kombe la shirikisho Afrika mwaka 2012 AS Leopards ya Congo. Katika msimu wake mmoja na nusu alisaidia Simba kushinda ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kufika robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kocha mkuu wa klabu ya Mbeya City Juma Mwambusi amebwaga manyanga kuifundisha klabu hiyo kutokana na matokeo mabovu, huku akipendekeza maeneo kadhaa kufanyiwa kazi wakati wa usajili wa dirisha dogo. Kakuru Msimu kutoka Mbeya anaarifu zaidi.
Katika barua yake aliyoiwasilisha kwenye bodi ya ligi Novemba 26 mwaka huu, Mwambusi ameeleza kuwa amefikia uamuzi huo kwa maslahi mapana ya Mbeya City na wapenda soka kwa ujumla. Kufuatia hatua hiyo, jukumu la kuinoa Mbeya City limekabidhiwa kwa kocha msaidizi Mohamed Kijuso hadi watakapopata kocha mwingine.
Kocha Mwambusi leo hii tarehe 30 mwezi Novemba mwaka huu wa 2019 amewasilisha ombi la kujiuzuru kuwa kocha mkuu wa timu yetu ya Mbeya City kuanzia leo kwa ajili ya maslahi mapana ya timu yetu ya Mbeya City kutokana na matokeo mabaya. Kwa kweli Juma Mwambusi ni kocha mzuri, ni kocha mwenye Jina kubwa, mwenye brandi kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Na kwa heshima kubwa kabisa tumependa kumshukuru Juma Mwambusi. Bodi imeridhia maombi yake ya kujiudhuru.
Kasusula pia amekanusha madai ya baadhi ya mashabiki wanaodai kuwa kufanya vibaya kwa kikosi hicho kumetokana na kutolipwa mishahara yao.
Kwa upande wa maslahi, hakuna kipindi ambacho Mbeya City imewahi kuwa katika wakati mzuri kimaslahi kama kipindi hiki. Hivi tunavyoongea, wanadai mwezi wa Novemba huu ambao unakaribia kuisha. Kwa hiyo wachezaji hawadai madai yoyote.
Uamuzi wa kocha Mwambusi kujiuzuru kuifundisha timu hiyo ni matokeo ya wapenzi na mashabiki waliokerwa na mwenendo wa timu yao kufanya vibaya hasa kwenye michezo ya nyumbani. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Makocha hawa wawili kwa maana ya Mwambusi na Aussems wanakuwa ni 8 na 9 msimu huu kuachana na klabu zao hadi kufikia sasa ambapo ligi ipo katika raundi ya 13. Orodha hiyo inaongozwa na Athmani Bilo wa Alliance FC ambaye aliondoka baada ya mechi ya kwanza tu dhidi ya Mbao FC ambapo timu yake ilitoka sare ya 1-1 katika siku ya ufunguzi wa msimu Agosti 24 mwaka huu. Akafuata Freddy Felix Minziro aliyekuwa Singida United ambaye yeye aliachana na timu hiyo baada ya mechi mbili za kwanza, na mechi yake ya mwisho ilikuwa ni kipigo cha goli 2-0 kutoka kwa Namungo FC Septemba 14 mwaka huu. Amri Saidi wa Biashara Mara akafuatia kwenye orodha hii akiachana na timu hiyo Septemba 25 mara baada ya kipigo cha nyumbani cha bao 1-0 kutoka kwa JKT Tanzania. Etienne Ndairagije Mrundi huyu Azam FC aliachana na timu hiyo Oktoba 31 huku mechi yake ya mwisho ikawa ya ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Namungo FC Oktoba 5 mwaka huu. Ndanda FC nao wakaachana na kocha wao Malale 50 mara baada ya kipigo cha nyumbani cha bao 1-0 kutoka kwa Mtibwa Sugar Oktoba 19. Yanga na wao bwana hakutaka kukaa nje ya orodha hii pale walipotangaza kuachana na kocha wao Mwinyi Zahera Jumanne ya Novemba 5, mechi yake ya mwisho ikiwa ya ligi ni ile aloshinda goli 1-0 ugenini dhidi ya Mbao FC Oktoba 22. Akafuata Mganda Jackson Mayanja Mia Mia aliyetimuliwa kazi na KMC kufuatia matokeo mabaya ya timu hiyo. Baada ya Mayanja kimya kidogo kikapita, na leo kishindo kimebuka kwa makocha wawili Aussems na Mwambusi kutimuliwa kazi. Katika makocha wote waliotimuliwa VPL, Patrick Aussems ndiyo kocha aliyekuwa na matokeo mazuri kuliko wote. Tukizungumzia vibarua vya makocha kuota nyasi msimu uliopita, kibarua cha kocha wa JKT Tanzania Bakari Shime Nyundo almaarufu Mchawi Mweusi kiliota nyasi baada ya kipigo cha 6-1 kutoka kwa Azam FC. Kesho timu hizo zinakutana tena katika uwanja ule ule waliokutana msimu uliopita kwa maana ya Azam Complex Chamazi. Kuelekea mchezo huo, JKT Tanzania wamesema wamechukua tahadhari zote kuhakikisha safari hii matokeo yanakuwa upande wao.
Mpira ni falsafa. Tunaangalia falsafa ya mwalimu wetu na mwalimu wa Azam. Sisi tunaamini mwalimu wetu ameona Azam wakoje na kikosi chake kikoje. Ametrain vizuri. So kesho japokuwa Azam wanacheza kwao muda wa usiku, lakini uwanja ni ule ule, vipimo ni vile vile, wachezaji ni wale wale. Kikubwa wachezaji tu kufocus kwenye jukumu wanalopewa na mwalimu na nini wanachukua kufanya. Naamini kesho itakuwa game nzuri sana kwa maana ya kwamba yule ambaye amejiandaa vizuri atashinda, na sisi tunaamini mwalimu wetu amefanya vizuri sana. Mwalimu Baresi ni mwalimu ambaye ana falsafa iliyo wazi, inajulikana na ni mwalimu mzuri, kwa sababu kila siku kikosi chetu kinazidi kubadilika, na naamini mchezo utakuwa mzuri sana.
Kwa upande wa Azam FC, wao wamesema wanajivunia rekodi yao ya msimu uliopita.
Lianga, Dani Lianga 6.
Wenzetu wale bado wana kumbukumbu ya kuwafunga 6-1 katika uwanja wetu wa Azam Complex.
Kwa hiyo niseme tu kwamba ni mechi ambayo itakuwa na ushindani, lakini nasi tumetoka kwenye kumbukumbu nyingine tena ambayo tumeiweka katika ligi kuu Tanzania Bara.
Chirwa! Chirwa! Buffalo striker.
Na timu ipo kambini hivi sasa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa kesho. Tunakwenda tukiwa hatuna majeruhi hata mmoja, wachezaji wote ni wazima, lakini nichukue fursa hii kuwaomba mashabiki wa soka Dar es Salaam, kesho ni siku ya weekend, waje kwa wingi uwanjani kuja kushuhudia mchezo mzuri. Lengo ni kucheza na kushinda na kushinda kwa maana ya kupata idadi kubwa ya magoli. Hilo ndio lengo kubwa ambalo tumejipangia. Niseme tu mwalimu Cioaba ameibadilisha timu kwa kipindi kifupi ambacho amefika, amerudisha ile Azam yake ya zamani ambayo tulikuwa tunacheza tunapata ushindi mkubwa.
Katika hatua nyingine, Jafar Idi Maganga amesema zoezi la punguzo kubwa la bei ya jezi za klabu hiyo litaanza kutumika rasmi kesho dimbani Azam Complex, ambapo kutakuwa na duka maalum la kuuza jezi hizo.
Tumepunguza jezi zetu. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuja uwanjani kesho wataweza kupata fursa ya kununua jezi pale uwanjani. Duka litafunguliwa mapema, wengi mnafahamu kama tuna duka letu pale pale uwanjani. Kwa hiyo tutafungua duka mapema, jezi zitakuwa za kutosha. Jezi zile za zamani ambazo tulikuwa tuna maandishi ya African Fruits, zile ni kwamba tumepunguza, itakuwa ni shilingi 10,000, lakini vile vile jezi zile mpya ambazo tunazitumia kwa sasa ni shilingi 15,000. Kwa hiyo ni punguzo kubwa kutoka 30 mpaka 15. Wanahitaji kununua jezi lakini wanahitaji waweke majina yao au la mchezaji fulani kama vile Nado au Gray Morris, Yakubu. Huduma ya mashine ile ya kupachika hayo majina ipo kwenye duka letu pale Mkunguni. Kwa hiyo unanunua jezi, unalipia tu ujira mdogo kiasi fulani ambacho wanaweza wanapanga kutokana na herufi zake, wanakupa bei, lakini huduma ya kuweka majina ipo, unalipia tu kiasi kidogo kwa ajili ya kuwezesha zile mashine zetu kuweza kudumu zaidi.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, tutarejea. Naam, tumerejea tena. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Baada ya mabondia Twaha Kiduku na Dullah Mbabe kutakana hapo jana, leo promota Ali Mwanzoa kutoka Tanga amejitokeza kuandaa pambano kati yao ili kumaliza ubishi.
Na kwa kweli mimi sipendi kukutanisha mabondia wa Tanzania kwa Watanzania isipokuwa kwa faida. Na faida ambayo ninailenga ni kwamba tunajaribu kwamba katika faiti yao kuwe na mkanda mkubwa ambao faida tunaweza kuipata ni kwamba akishinda yoyote katikati yao mkanda utabakia Tanzania. Kwa hiyo namwambia Dullah Mbabe, namwambia Twaha Kiduku, Mwanzoa yupo Dar es Salaam sasa. Kwa hali hiyo hata Jumatatu wakitaka tusaini hiyo fight, kama kweli wamezungumza mbele za watu wakiwa watakusudia walichosema, tukutane tusaini hiyo fight ili kuanzia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, kwa mujibu wa wao wenyewe watakavyoona wacheze mwezi gani. Kati ya mwezi wa kwanza na wa pili, mimi niko tayari tuifanye hiyo fight na tumalize huo ubishi.
Hapo jana Twaha Kiduku kutoka Morogoro alimpiga kwa point bondia Francis Ramabol kutoka Afrika Kusini katika usiku wa vitasa. Baada ya kutangazwa mshindi, Kiduku akatangaza hadharani kumtaka Mbabe ambaye jina lake halisi ni Abdallah Pazi.
Dullah Mbabe, kokote ulipo, Watanzania wanakusubiri kwa hamu. Unakimbia sana wewe, uje na kutamani leo kesho.
Dullah Mbabe unatakiwa na Twaha Kiduku popote ulipo, anasema unamkimbia Dullah Mbabe. Mheshimiwa Mwakyembe, ugomvi huo.
Namshukuru Mungu, niko salama, niko poa, na vile vile naishukuru kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania ikiongozwa na Joe Anea. Jamani, sikilizeni, kazi yangu ni kupigana, shida yangu mimi pesa. Kiduku, tafuta promota, lete mzigo tufanye kazi.
Hatari hiyo Dullah Mbabe na Hatari kweli kweli hiyo. Katika hatua nyingine, Mwanzoa amelizungumzia kiufundi kabisa pambano la Hassan Mwakinyo na Anel Tinampay hapo jana.
Kwanza lazima watu watambue Tinampay sio bondia akaokotwa hapa barabarani akaambiwa aje kwenye ringi. Ni bondia mzoefu mwenye fight zaidi ya 40. Kwa hiyo Hassani kuja kusimama naye yule bondia mzoefu kama yule, ilitakiwa kila Mtanzania alipongeze jambo hilo, kwa sababu baada ya kumscore raundi za mwanzo, kumpiga panchi nyingi, baadaye akaona afanye show naye. Lazima ufanye show kwa sababu ya kulinda zile pointi zako. Ndio maana watu hawamuelewi Mayweather.
Wakati Mwanzoa akilizungumzia hivyo pambano hilo, mwenzetu Mariam Shedafa hapo jana wakati wa pambano la Mwakinyo na Tinampay alipita katika mitaa kadhaa kuona namna ambavyo watu wa Tanga walikuwa wakimshuhudia shujaa wao kupitia Azam Sports 2.
Ni bondia ambaye anaweza akachukua ngumi ya aina yoyote.
Wakati pambano hilo lilipokuwa linapigwa hapo jana usiku, nilizunguka kwenye baadhi ya mabanda ambayo yalikuwa yanaonyesha mubashara kupitia chaneli yetu ya Azam Sports 2 na kushuhudia mashabiki wakiwa wamejitokeza kwa wingi. Baada ya pambano hilo kumalizika na Hassan Mwakinyo kuibuka na ushindi dhidi ya bondia Anel Tinampay, shangwe la wakazi wa jiji la Tanga likahamia katika eneo la Makorora nyumbani kwao Hassan Mwakinyo.
Kwanza kitu ambacho nimefurahi Mwakinyo, yule jamaa kwanza, yani ni mtu mwenye experience, amecheza mapambano mengi, umeelewa? Kwa hiyo Mwakinyo kitu alichokifanya alimwacha apige tu kwenye tumbo, lakini kitu alichokuwa anakwenda nacho ni point za msingi.
Yule Filipino kwanza akakomaa. Kwa hiyo watu wanamlaumu Hassan Mwakinyo kukaa kwenye ringi, au mimi naona kama sio pambanaji, kwa sababu Hassan Mwakinyo kakaa kwenye ringi ili kutafuta pointi. Filipino kapiga ngumi nyingi, lakini ngumi nyingi ilikuwa za tumbo, hazina faida.
Kwa kweli Mwakinyo ametufurahisha sana Watanzania, tunafurahi sana. Tumeacha usingizi kwa kufurahisha mtoto wetu Mwakinyo, tuna furaha sana hapa Tanzania.
Tulijua tokea mwanzo na mambo kasa tumekauka, yani mpango mzima Tanga tushindi na kitu.
Bondia wetu amefanya mazoezi ya kutosha kwa ajili ya Tinampay, na Tinampay ameonyesha amefanya uwezo wake, amejitutumua, lakini kutokana na mpinzani wake yupo vizuri zaidi, ameshindwa kufanya kitu kwa siku ya leo, na zimeonekana ngumi dhahiri za bondia wetu Hassan Mwakinyo zikiwa zinarushwa kwa mpangilio na zimemgusa nyingi Tinampay, na mpaka pale pambano mwisho wa mchezo majaji wetu wameonyesha kabisa Hassan Mwakinyo ni dhahiri ameshinda.
Hiyo ndio shangwe ya wakazi wa jiji hili la Tanga baada ya ndugu yao Hassan Mwakinyo kushinda pambano hilo. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa.
Karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, ikiwa ni Novemba 30, 2019. Mimi naitwa Ahmed Ali. Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba Sports Club wametangaza rasmi kuachana na kocha wao Mbelgiji Patrick Aussems kuanzia leo Novemba 30, 2019. Katika taarifa rasmi iliyosainiwa na mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa, imesema sababu ya kuachana na kocha huyo ni kushindwa kufikia malengo waliyokubaliana naye.
Bodi ya wakurugenzi ya kampuni ya Simba Sports Club imevunja mkataba na ndugu Patrick Wana Aussems kama kocha mkuu wa timu ya Simba kuanzia leo tarehe 30 Novemba 2019. Bodi imefikia uamuzi huo baada ya ndugu Patrick Aussems kushindwa kutekeleza majukumu kwa viwango na malengo ambayo klabu ya Simba ilikubaliana naye kwenye mkataba wa ajira, ikiwa ni pamoja na timu ya Simba kushindwa kufikia hatua ya makundi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika 2019-2020. Pamoja na jitihada za dhati za bodi kumpa ushirikiano ndugu Patrick Wana Aussems hata baada ya kutolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika, bado kocha ameendelea kusimamia timu bila kujali malengo ya Simba ya kujenga timu yenye ari ya mafanikio, nidhamu na ushindani kwenye michuano ya ndani na nje ya nchi. Maamuzi haya ya bodi yanakuja ikiwa ni siku 5 tangu kusimamishwa kwa ndugu Patrick Wana Aussems kwa masuala ya kinidhamu. Maelezo yaliyotolewa na kocha kwenye kikao cha kamati ya nidhamu iliyokaa tarehe 28 Novemba 2019 hayakuridhisha kamati hiyo dhidi ya tuhuma za kocha kuondoka kituo cha kazi bila ruhusa ya uongozi wa klabu, ikizingatiwa kuwa kocha alikataa kuiambia kamati ya nidhamu sehemu alipokuwa na sababu za kwenda bila ruhusa.
Bodi inatambua na kuthamini mchango wa ndugu Patrick Wana Aussems kwenye mafanikio yaliyopatikana katika kipindi chake. Hata hivyo, uongozi unaona ni wakati mwafaka sasa kwa klabu kuwania mafanikio ya mashindano ya kimataifa. Mchakato wa kutafuta mbadala wa kocha mkuu wa timu utaanza mara moja. Vile vile bodi imemchagua kocha msaidizi ndugu Dennis Kitambi kukaimu nafasi ya kocha mkuu hadi hapo kocha mkuu atakapopatikana.
Wakati Simba wakitoa taarifa hiyo, yeye mwenyewe Patrick Aussems kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram alisema ameambiwa na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba kupitia afisa mtendaji mkuu kwamba yeye tena sio kocha mkuu wa klabu hiyo. Patrick Aussems alijiunga na Simba Sports Julai 2018 akichukua nafasi iliyoachwa wazi na Mfaransa Pierre Lechantre aliyeondoka nchini mwezi mmoja kabla ya mabosi wa Simba kugoma kumwongezea mkataba mpya. Kabla ya kutua Simba, Aussems aliwahi kuzinoa timu kadhaa zikiwemo za Ligi Kuu ya Ufaransa, ES Troyes AC na Stade de Reims pamoja na mabingwa wa kombe la shirikisho Afrika mwaka 2012 AS Leopards ya Congo. Katika msimu wake mmoja na nusu alisaidia Simba kushinda ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kufika robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kocha mkuu wa klabu ya Mbeya City Juma Mwambusi amebwaga manyanga kuifundisha klabu hiyo kutokana na matokeo mabovu, huku akipendekeza maeneo kadhaa kufanywa kazi wakati wa usajili wa dirisha dogo. Kakuru Msimu kutoka Mbeya anaarifu zaidi.
Katika barua yake aliyoiwasilisha kwenye bodi ya ligi Novemba 26 mwaka huu, Mwambusi ameeleza kuwa amefikia uamuzi huo kwa maslahi mapana ya Mbeya City na wapenda soka kwa ujumla. Kufuatia hatua hiyo, jukumu la kuinoa Mbeya City limekabidhiwa kwa kocha msaidizi Mohamed Kijuso hadi watakapopata kocha mwingine.
Kocha Mwambusi leo hii tarehe 30 mwezi Novemba mwaka huu wa 2019 amewasilisha ombi la kujiuzuru kuwa kocha mkuu wa timu yetu ya Mbeya City kuanzia leo kwa ajili ya maslahi mapana ya timu yetu ya Mbeya City kutokana na matokeo mabaya. Kwa kweli Juma Mwambusi ni kocha mzuri, ni kocha mwenye jina kubwa, mwenye brandi kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Na kwa heshima kubwa kabisa tumependa kumshukuru Juma Mwambusi. Bodi imeridhia maombi yake ya kujiudhuru.
Kasusula pia amekanusha madai ya baadhi ya mashabiki wanaodai kuwa kufanya vibaya kwa kikosi hicho kumetokana na kutolipwa mishahara yao.
Kwa upande wa maslahi, hakuna kipindi ambacho Mbeya City imewahi kuwa katika wakati mzuri kimaslahi kama kipindi hiki. Hivi tunavyoongea wanadai mwezi wa Novemba huu ambao unakaribia kuisha. Kwa hiyo wachezaji hawadai madai yoyote.
Uamuzi wa kocha Mwambusi kujiuzuru kuifundisha timu hiyo ni matokeo ya wapenzi na mashabiki waliokerwa na mwenendo wa timu yao kufanya vibaya hasa kwenye michezo ya nyumbani. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Makocha hawa wawili kwa maana ya Mwambusi na Aussems wanakuwa ni 8 na 9 msimu huu kuachana na klabu zao hadi kufikia sasa ambapo ligi ipo katika raundi ya 13. Orodha hiyo inaongozwa na Athmani Bilo wa Alliance FC ambaye aliondoka baada ya mechi ya kwanza tu dhidi ya Mbao FC ambapo timu yake ilitoka sare ya 1-1 katika siku ya ufunguzi wa msimu Agosti 24 mwaka huu. Akafuata Freddy Felix Minziro aliyekuwa Singida United ambaye yeye aliachana na timu hiyo baada ya mechi mbili za kwanza, na mechi yake ya mwisho ilikuwa ni kipigo cha goli 2-0 kutoka kwa Namungo FC Septemba 14 mwaka huu. Amri Saidi wa Biashara Mara akafuatia kwenye orodha hii akiachana na timu hiyo Septemba 25 mara baada ya kipigo cha nyumbani cha bao 1-0 kutoka kwa JKT Tanzania.
Etienne Ndairagije, Mrundi huyu Azam FC, aliachana na timu hiyo Oktoba 31, huku mechi yake ya mwisho ikawa ya ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Namungo FC Oktoba 5 mwaka huu. Ndanda FC nao wakaachana na kocha wao Malale 50 mara baada ya kipigo cha nyumbani cha bao 1-0 kutoka kwa Mtibwa Sugar Oktoba 19. Yanga na wao bwana hakutaka kukaa nje ya orodha hii pale walipotangaza kuachana na kocha wao Mwinyi Zahera Jumanne ya Novemba 5, mechi yake ya mwisho ikiwa ya ligi ni ile aloshinda goli 1-0 ugenini dhidi ya Mbao FC Oktoba 22. Akafuata Mganda Jackson Mayanja Mia Mia aliyetimuliwa kazi na KMC kufuatia matokeo mabaya ya timu hiyo. Baada ya Mayanja, kimya kidogo kikapita na leo kishindo kimebuka kwa makocha wawili Aussems na Mwambusi kutimuliwa kazi. Katika makocha wote waliotimuliwa VPL, Patrick Aussems ndiyo kocha aliyekuwa na matokeo mazuri kuliko wote. Tukizungumzia vibarua vya makocha kuota nyasi msimu uliopita, kibarua cha kocha wa JKT Tanzania Bakari Shime Nyundo almaarufu Mchawi Mweusi kiliota nyasi baada ya kipigo cha 6-1 kutoka kwa Azam FC. Kesho timu hizo zinakutana tena katika uwanja ule ule waliokutana msimu uliopita kwa maana ya Azam Complex Chamazi. Kuelekea mchezo huo, JKT Tanzania wamesema wamechukua tahadhari zote kuhakikisha safari hii matokeo yanakuwa upande wao.
Mpira ni falsafa, tunaangalia falsafa ya mwalimu wetu na mwalimu wa Azam. Sisi tunaamini mwalimu wetu ameona Azam wakoje na kikosi chake kikoje, ametrain vizuri. So kesho japokuwa Azam wanacheza kwao muda wa usiku, lakini uwanja ni ule ule, vipimo ni vile vile, wachezaji ni wale wale. Kikubwa wachezaji tu kufocus kwenye jukumu wanalopewa na mwalimu na nini wanachukua kufanya. Naamini kesho itakuwa game nzuri sana kwa maana ya kwamba yule ambaye amejiandaa vizuri atashinda, na sisi tunaamini mwalimu wetu amefanya vizuri sana. Mwalimu Baresi ni mwalimu ambaye ana falsafa iliyo wazi, inajulikana na ni mwalimu mzuri, kwa sababu kila siku kikosi chetu kinazidi kubadilika, na naamini mchezo utakuwa mzuri sana.
Kwa upande wa Azam FC, wao wamesema wanajivunia rekodi yao ya msimu uliopita.
Lianga, Dani Lianga, 6.
Wenzetu wale bado wana kumbukumbu ya kuwafunga 6-1 katika uwanja wetu wa Azam Complex. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni mechi ambayo itakuwa na ushindani, lakini nasi tumetoka kwenye kumbukumbu nyingine tena ambayo tumeiweka katika ligi kuu Tanzania bara.
Chira! Chira! Buffalo Striker.
Na timu ipo kambini hivi sasa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa kesho. Tunakwenda tukiwa hatuna majeruhi hata mmoja, wachezaji wote ni wazima, lakini nichukue fursa hii kuwaomba mashabiki wa soka Dar es Salaam, kesho ni siku ya weekend, waje kwa wingi uwanjani kuja kushuhudia mchezo mzuri. Lengo ni kucheza na kushinda na kushinda, kwa maana ya kupata idadi kubwa ya magoli. Hilo ndio lengo kubwa ambalo tumejipangia. Niseme tu mwalimu Cioaba ameibadilisha timu kwa kipindi kifupi ambacho amefika, amerudisha ile Azam yake ya zamani ambayo tulikuwa tunacheza tunapata ushindi mkubwa.
Katika hatua nyingine, Jafar Idi Maganga amesema zoezi la punguzo kubwa la bei ya jezi za klabu hiyo litaanza kutumika rasmi kesho dimbani Azam Complex, ambapo kutakuwa na duka maalum la kuuza jezi hizo.
Tumepunguza jezi zetu. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuja uwanjani kesho wataweza kupata fursa ya kununua jezi pale uwanjani. Duka litafunguliwa mapema, wengi mnafahamu kama tuna duka letu pale pale uwanjani. Kwa hiyo tutafungua duka mapema, jezi zitakuwa za kutosha. Jezi zile za zamani ambazo tulikuwa tuna maandishi ya African Fruits, zile ni kwamba tumepunguza, itakuwa ni shilingi 10,000, lakini vile vile jezi zile mpya ambazo tunazitumia kwa sasa ni shilingi 15,000. Kwa hiyo ni punguzo kubwa kutoka 30 mpaka 15. Wanahitaji kununua jezi, lakini wanahitaji waweke majina yao au la mchezaji fulani kama vile Nado au Gray Morris, Yakubu. Huduma ya mashine ile ya kupachika hayo majina ipo kwenye duka letu pale Mkunguni. Kwa hiyo unanunua jezi unalipia tu Ujira mdogo kiasi fulani ambacho wanaweza wanapanga kutokana na herufi zake, wanakupa bei, lakini huduma ya kuweka majina ipo, unalipia tu kiasi kidogo kwa ajili ya kuwezesha zile mashine zetu kuweza kudumu zaidi.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, tutarejea. Naam, tumerejea tena. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Baada ya mabondia Twaha Kiduku na Dullah Mbabe kutakana hapo jana, leo promota Ali Mwanzoa kutoka Tanga amejitokeza kuandaa pambano kati yao ili kumaliza ubishi.
Na kwa kweli mimi sipendi kukutanisha mabondia wa Tanzania kwa Watanzania isipokuwa kwa faida. Na faida ambayo ninailenga ni kwamba tunajaribu kwamba katika faiti yao kuwe na mkanda mkubwa ambao faida tunaweza kuipata ni kwamba akishinda yoyote katikati yao mkanda utabakia Tanzania. Kwa hiyo namwambia Dullah Mbabe, namwambia Twaha Kiduku, Mwanzoa yupo Dar es Salaam sasa. Kwa hali hiyo hata Jumatatu wakitaka tusaini hiyo fight, kama kweli wamezungumza mbele za watu wakiwa watakusudia walichosema, tukutane tusaini hiyo fight ili kuanzia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, kwa mujibu wa wao wenyewe watakavyoona wacheze mwezi gani. Kati ya mwezi wa kwanza na wa pili, mimi niko tayari tuifanye hiyo fight na tumalize huo ubishi.
Hapo jana Twaha Kiduku kutoka Morogoro alimpiga kwa point bondia Francis Ramabol kutoka Afrika Kusini katika usiku wa vitasa. Baada ya kutangazwa mshindi, Kiduku akatangaza hadharani kumtaka Mbabe ambaye jina lake halisi ni Abdallah Pazi.
Dullah Mbabe, kokote ulipo, Watanzania wanakusubiri kwa hamu. Unakimbia sana wewe, uje na kutamani leo kesho.
Dullah Mbabe unatakiwa na Twaha Kiduku popote ulipo, anasema unamkimbia Dullah Mbabe. Mheshimiwa Mwakyembe, ugomvi huo.
Namshukuru Mungu, niko salama, niko poa, na vile vile naishukuru kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania ikiongozwa na Joe Anea. Jamani, sikilizeni, kazi yangu ni kupigana, shida yangu mimi pesa. Kiduku, tafuta promota, lete mzigo tufanye kazi.
Hatari hiyo Dullah Mbabe na hatari kweli kweli hiyo. Katika hatua nyingine, Mwanzoa amelizungumzia kiufundi kabisa pambano la Hassan Mwakinyo na Anel Tinampay hapo jana.
Kwanza lazima watu watambue Tinampay sio bondia akaokotwa hapa barabarani akaambiwa aje kwenye ringi. Ni bondia mzoefu mwenye fight zaidi ya 40. Kwa hiyo Hassani kuja kusimama naye yule bondia mzoefu kama yule, ilitakiwa kila Mtanzania alipongeze jambo hilo, kwa sababu baada ya kumscore raundi za mwanzo, kumpiga panchi nyingi, baadaye akaona afanye show naye. Lazima ufanye show kwa sababu ya kulinda zile pointi zako. Ndio maana watu hawamuelewi Mayweather.
Wakati Mwanzoa akilizungumzia hivyo pambano hilo, mwenzetu Maram Shedafa hapo jana wakati wa pambano la Mwakinyo na Tinampay alipita katika mitaa kadhaa kuona namna ambavyo watu wa Tanga walikuwa wakimshuhudia shujaa wao kupitia Azam Sports 2.
Ni bondia ambaye anaweza akachukua ngumi ya aina yoyote.
Wakati pambano hilo lilipokuwa linapigwa hapo jana usiku, nilizunguka kwenye baadhi ya mabanda ambayo yalikuwa yanaonyesha mubashara kupitia chaneli yetu ya Azam Sports 2 na kushuhudia mashabiki wakiwa wamejitokeza kwa wingi. Baada ya pambano hilo kumalizika na Hassan Mwakinyo kuibuka na ushindi dhidi ya bondia Anel Tinampay, shangwe la wakazi wa jiji la Tanga likahamia katika eneo la Makorora nyumbani kwao Hassan Mwakinyo.
Kwanza kitu ambacho nimefurahi Mwakinyo, yule jamaa kwanza, yani ni mtu mwenye experience, amecheza mapambano mengi, umeelewa? Kwa hiyo Mwakinyo kitu alichokifanya alimwacha apige tu kwenye tumbo, lakini kitu alichokuwa anakwenda nacho ni point za msingi.
Yule Filipino kwanza akakomaa. Kwa hiyo watu wanamlaumu Hassan Mwakinyo kukaa kwenye ringi, au mimi naona kama sio pambanaji, kwa sababu Hassan Mwakinyo kakaa kwenye ringi ili kutafuta pointi. Filipino akapiga ngumi nyingi, lakini ngumi Nyingi ilikuwa za tumbo, hazina faida.
Kwa kweli Mwakinyo ametufurahisha sana Watanzania, tunafurahi sana. Tumeacha usingizi kwa kufurahisha mtoto wetu Mwakinyo, tuna furaha sana hapa Tanzania.
Tulijua tokea mwanzo na mambo kasa zimekauka, yani mpango mzima Tanga tushindi na kitu.
Bondia wetu amefanya mazoezi ya kutosha kwa ajili ya Tinampay, na Tinampay ameonyesha amefanya uwezo wake, amejitutumua, lakini kutokana na mpinzani wake yupo vizuri zaidi, ameshindwa kufanya kitu kwa siku ya leo, na zimeonekana ngumi dhahiri za bondia wetu Hassan Mwakinyo zikiwa zinarushwa kwa mpangilio na zimemgusa nyingi Tinampay, na mpaka pale pambano mwisho wa mchezo majaji wetu wameonyesha kabisa Hassan Mwakinyo ni dhahiri ameshinda.
Hiyo ndio shangwe ya wakazi wa jiji hili la Tanga baada ya ndugu yao Hassan Mwakinyo kushinda pambano hilo. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa.
Haya bwana, Twaha Kiduku jana alishinda kwa knockout akimpiga bondia kutoka Afrika Kusini, na sasa inaendelea pambano kati ya Twaha Kiduku na Dullah Mbabe. Pambano la maana kweli kweli hilo. Sasa mkurugenzi wa habari na mawasiliano wa Ikulu Gerson Msigwa ameipongeza Azam TV kwa uzalishaji wa kiwango cha kimataifa pambano la masumbwi kati ya Mtanzania Hassan Mwakinyo na Mfilipino Arnel Tinampay hapo jana. Naibu Waziri wa Mambo ya Nje Mheshimiwa Damas Ndumbaro anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika ufungaji wa mashindano ya wazi ya gofu ya Tanzania yanayofanyika katika uwanja wa Kili jijini Arusha. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika siku ya pili ya mchezo huo, mwenyekiti wa chama cha Golf Tanzania TGU Chris Martin amesema maandalizi yote yamekamilika na kinachosubiriwa ni hitimisho kesho Jumapili, licha ya mvua iliyonyesha nyakati za mchana, na kuwashukuru wadau wote waliofanikisha mashindano haya makubwa wakiwemo Veg Africa.
So far tunaendelea vizuri, ila leo mchana imenyesha mvua kubwa sana. Ni sasa ninavyoongea imeshakatika na wachezaji sasa wako uwanjani wanaendelea kama kawaida, na tunatarajia kumaliza mashindano ya kesho, na tunamtegemea mgeni rasmi kutufungia mashindano ni Mheshimiwa Damas Ndumbaro, naibu waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa East Africa.
Kwa upande wa mchezaji Victor Joseph ameendelea kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania kwa kuongoza katika wachezaji wa Division A baada ya kupata mapigo 71 na kuendelea kuongoza na kubakiza matumaini ya Watanzania, huku kwa wachezaji wa kulipwa kutoka Kenya Dismas Indiza ameendelea kuongoza.
Competition wameiarrange mzuri, wameitengeneza mzuri, tumefurahia. Kiwanja ni safi, lakini kiwanja iko hatari kidogo tena zaidi, kwa sababu ukipiga mpira mkono kulia ama kushoto huwezi kuipata. Jana nilicheza mzuri, nilicheza -2. Sasa leo nimecheza +1. Sasa inaonekana kiwanja leo imekuwa ngumu kwa sababu mvua imenyesha leo. Sasa unajua.
Kwa upande wake mchezaji Ali Mcharo wa klabu ya TPC Moshi amesema ushindani bado ni mkubwa, lakini watajitahidi kufanya vyema na kubakiza kombe nchini.
Uwanja kusema kweli ni mgumu, lakini nitapambana zaidi, ni kwa sababu tangu raundi ya kwanza na raundi ya pili nilikuwa naongoza mimi. Kwa hiyo huenda raundi ya nne nikarudi tena sehemu nzuri na nikaweza kushinda mashindano haya.
Bwana, kule mkoani Kigoma kumekuwa kuna shida kwa mashabiki wa soka mkoani humo kutokwenda kiwanjani na pale timu yao ya Mashujaa ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza inapocheza. Sasa leo timu ya Mashujaa ilikuwa uwanjani, lakini mashabiki walikuwa wachache mno. Sasa Jacob Ruvilo yana taarifa zaidi kuhusiana na mchezo huo.
Ukitazama hapo utaangalia uhalisia wa mashabiki walioko hapa katika uwanja wa Lake Tanganyika katika mpambano huu wa Pamba Mashujaa FC dhidi ya Pamba. Lakini ukiangalia kule ambako pia ndiko ambako sehemu ya Mashujaa FC kukana kushangilia na ile ngoma zao, utakuta hamna kitu chochote. Hii ndio hali halisi ya uwanja wa Lake Tanganyika na namna ambavyo wananchi wameshindwa kujitokeza kwa wingi mara kadhaa katika mechi ambazo zinahusisha ligi daraja la kwanza.
Mashujaa wanatakiwa watuonyeshe kitu ambacho sisi washabiki tukija tutafurahi, tutataka kukiona. Kwanza wanatakiwa wawe na wachezaji ambao wanakidhi mahitaji ya timu yao kuweza kucheza vizuri mpira na ambao itaweza kuwavutia, kwa sababu washabiki wengi wanapokuja uwanjani mara nyingi wanapenda kuangalia kitu gani kinawavutia kwenda uwanjani.
Machumu, tafsiri yake pia ungetamani kuona usajili wa Mashujaa katika mashindano haya unahusisha baadhi ya wachezaji wa Wenye majina ligi kuu ili pengine kuleta hamasa.
Ya, ni kweli kwa sababu ukiangalia timu ambayo ina timu kama timu ni mchanganyiko au mkusanyiko wa wachezaji mbalimbali. Kama unavyomuona Niza Alfani wa siku nyingi mkongwe, lakini bado yupo anaisapoti Pamba. Sasa na leo sisi kuna wachezaji ambao ni wakongwe, lakini wanaweza wakaja wakachezea Mashujaa.
Kwa mfano kama Abdalla Juma tumekuwa tukimwona japo mechi kama hizi mbili sasa hatujamuona, lakini amekuwa ni mchezaji ambaye anaonyesha utofauti na wachezaji wengine kwa sababu ameshiriki ligi kuu.
Ya, ni kweli kwa sababu unajua unapo kwenye mpira unaweza kuwa unafanya mazoezi sana, lakini unapokutana na mechi nyingi ndivyo unapoongeza ujuzi na uzoefu na changamoto ambazo unakabiliana nazo, unakuwa na jinsi. Kwa mfano hata mechi kama hii ya Mashujaa unaona kabisa strike walionao unakuta hawana confidence.
Mashindano ya mbio za magari ya kizamani yameendelea nchini Tanzania na sasa wapo katika jiji la Arusha. Mwenzetu Captain Mike Malue anakuja na taarifa ifuatayo.
Mashindano ya mbio za magari ya East Africa Safari Classic leo yameingia katika siku ya tatu yakiwa yametokea nchini Kenya. Jana tulikuwa katika mkoa wa Kilimanjaro pale maeneo ya Sanya Juu ambapo tukishuhudia gari 20 zikicheza katika stage mbili. Stage ya kwanza ilikuwa ni ya Sanya Juu kwenda kutokea Longido, alafu na Longido kwenda kutokea Monduli. Hizo ndizo stage za jana ambapo ushindani ulikuwa ni mzuri, na haya ni mashindano ambayo ni magari ya zamani, mengi yao yakiwa ni Porsche, tunaweza kuona Ford, na vile tunaweza kuona gari hizo zikiwa katika ushindani mkubwa sana. Leo ilikuwa ni siku ya tatu ambapo tulikuwa na section tatu. Section ya kwanza ilikuwa ni ya pale Panoni kwenda kutokea Samora, section ya kilomita 64. Alafu section ya pili ilikuwa ni ya Monduli kwenda kutokea Mto Mbu, hapo section ndefu sana ya kilomita 156, alafu inakwenda tena inarudia ile Samora kwenda kutokea Panoni ambayo ilikuwa ni kilomita 40. Lakini kwa bahati mbaya kutokana na mazingira ya hali ya hewa mvua zimenyesha sana na hivyo baadhi ya mito ambayo iliweza kufurika maji na kusababisha waandaaji wa mashindano haya kwa kuangalia swala zima la usalama kutokuruhusu kwa mashindano haya kuendelea. Mwanzo wali cancel section ya asubuhi ya Panoni kwenda kutokea Samora, lakini baadaye gari zilikwenda zikawa hold pale katika section ile ya Monduli kwenda kutokea Mto Mbu, lakini baadaye kutokana na mvua ambazo zilikuwa zikiendelea kunyesha wakaamua kucancel section hizo na magari yote yalirudi Arusha mjini, na kama unavyoweza kuona hapa magari yako service park hapa kwa ajili ya kufanya service tayari kabisa kwa kuanza siku nyingine hapo kesho. Magari haya kesho yatakuwa katika mkoa wa Kilimanjaro ambapo tutakuwa na section nyingine tatu. Section ya kwanza itakuwa ni Kifaru ambayo itakwenda kutokea Mwanga, section ya kilomita 64, alafu kutakuwa na section nyingine ya Same kwenda kutokea Mkomazi, section ya kilomita 91 hiyo itakuwa. Alafu section nyingine ya mwisho ya kilomita 54 ambayo itakuwa ni Old Korogwe kwenda kutokea Maguzoni ambapo tutakuwa kesho jioni tutakuwa katika mkoa wa Tanga. Basi hiyo ndiyo ratiba ya East Africa Safari Classic kwa siku ya kesho. Nikiripoti kutoka Arusha, naitwa Captain Mike Malue, Azam Sports.
Hiyo ni Porsche 911 kwenye michuano hiyo ya mashindano ya mbio za magari ya zamani. Na kwa taarifa hiyo ya Captain Mike Malue, nafikia tamati ya Mshike Mshike kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali.